Salamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyeji wetu Daktari Alhaji, wageni wa heshima wote, wakuu wa dini, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa fursa hii ya kukutana mahali hapa. Kipekee nishukuru sana jukwaa hili kwa sababu mara nyingi limekuwa likitupatia fursa jeshi la polisi ili kuzungumza na Waislamu, lakini kuzungumza na Watanzania wote kwa habari ya usalama, na hili ni jambo kubwa sana. Mimi nitaka nizungumze machache kidogo leo, nikupitishe kwenye Surat Al-Hujurat. Surat Al-Hujurat 49. Qur'ani inasisitiza sana kwenye swala la udugu, kuishi katika udugu, kuheshimiana, kukataa uvumi wenye chuki, na huu ndio msingi wa usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Nilipokuwa nimekaa nikiangalia majani yanapepea, watu wametulia, nikaona usalama, amani na utulivu kwenye nchi yetu ya Tanzania, na hili la kulishikilia sana. Na sasa tunakwenda kwenye chaguzi, jambo hili inabidi tulizungumze mara kwa mara kuhakikisha tunaimarisha usalama, amani na utulivu. Wakati natoka Dodoma, mkuu wa jeshi la polisi kupitia kamishna ya polisi jamii Afande Faustin Shilogile ambaye ni kamishna wa polisi jamii alisema nenda ukazungumze na ndugu zetu Waislamu. Lakini niweke mkazo, tunawezaje kupunguza uhalifu? Nikupe angalizo tena kwenye kitabu cha Luqman sura 31, alisisitiza miongozo ya malezi bora, malezi mema kwa watoto wetu na vijana wetu. Na hapo ndo kuna changamoto kubwa ya maadili. Maadili yameporomoka, watu wanafanya mambo si ndivyo sivyo. Vijana wanajiingiza kwenye makundi ya madawa ya kulevya, kwenye uwizi. Lazima tuwe na uangalizi na watoto wetu. Kuna changamoto kubwa sasa hivi, wazazi wengi tumekuwa tukiongozwa na matakwa ya watoto. Ukienda kwenye malls unamwambia mtoto nguo hii inakufaa ndio inaweza kukusitiri, anasema hiyo sitaki. Unasema basi chukua ile nyingine. Anaweka channel isiyofaa. Wazazi mnakaa pembeni mnalizia, basi mwachie angalie hiyo channel. Tunaharibu watoto wetu, tunamomonyoa maadili, na hapo hatuwezi kupunguza uhalifu. Mwisho nikupe mfano wa kisa kimoja. Kulikuwa na mzee mmoja mwenye hekima, alikwenda mahali kuswali akiwa na kijana wake. Walipofika msikitini wakakuta viatu vilivyochakaa sana vimewekwa nje mlangoni. Yule mtoto akasema, baba, hiki kiatu anavaa mtu? Akasema ndio, ameingia kuswali. Unaonaje kwamba tukificha alafu tuone atakapotoka msikitini atasemaje au atajisikiaje? Mzee mwenye hekima akasema, pana, tusifanye namna hiyo mwanangu. Cha kufanya tuangalie namna ya kufanya. Huyu mtu hawezi, ni fukara. Wakatoa kitu kidogo mfukoni, burungutu wakaweka ndani ya kiatu. Alipotoka kujaribu kuvaa kiatu akaona kuna fedha za kutosha, akaanguka kumshukuru dua Mwenyezi Mungu kwamba wazidishie watu hawa. Lakini mzazi yule alikuwa ni mzazi mwema ambaye anaongoza njia kwa mtoto wake. Je, sisi tunafanya hivyo? Tunawaelekeza watoto wetu? Tukijenga maadili kwenye jamii yetu, uhalifu utapungua, watu watatii sheria, amani na usalama vitaimarika kwenye nchi yetu. Asalamu alaikum. Asante sana.
Asante Afande Kiondo kwa niaba ya Kamishna Shilogile kwa neno zuri.